Kwanza kutoka kijiji cha Maenje, kata ya Milepa, na kuanzia hapo wagonjwa waliendelea kuongezeka na chanzo kikubwa kilikuwa ni maji. Sasa hivi wananchi wetu kwenye bonde kule wanavuna mpunga na wako kwenye majaruba. Kwa hiyo vijiji hivi viwili, kijiji cha Maenje na kijiji cha Kinambo, vilikuwa na mradi wa maji, lakini kutokana na zile mvua za masika ule mradi ulikuwa umeharibiwa na mafuriko. Kwa tulifanya juhudi za kurejesha huduma ya maji pale, na kwa siku 5 hizi hatujapata mgonjwa mpya kwa ajili ya eneo. Lakini kuanzia juzi ugonjwa huu umelipuka kwenye kata nyingine za jirani, kata ya Milepa, kata ya Kapenta, kijiji cha Mkusi pamoja na kitongoji cha Lumbesa. Na leo kuna taarifa ugonjwa huu pia umehamia sasa huku juu kwenye kata ya Miangalua, kijiji kile cha Tunko ambapo kiko mpakani na kijiji na wilaya jirani ya Momba pamoja na Laela. Na tuna taarifa pia kuwa kuna wagonjwa wawili wametibiwa kwenye hospitali yetu ya mkoa. Kwa hiyo kuna kila dalili kwamba hapa mjini patakuwa na hivyo virusi au hivyo bakteria hao ugonjwa wa kipindupindu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu kubwa sasa hivi ya ugonjwa huu ni maji, na wananchi wa hasa kule Kapenta wanachota maji kwenye madimbwi na mito, na kwa sababu wana shughuli kubwa sasa hivi ni uvunaji wa mpunga, kwa hiyo wananchi wa upande huo wa juu huku wanaenda kule chini kwa ajili ya kufanya vibarua vya kuvuna mpunga, na huko kwenye mashamba ya mpunga ndiko ambako kuna tatizo kubwa sasa hivi la kipindupindu. Nilitaka tutoe hiyo taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hapa tuna wadau mbalimbali na kesho tumetoa taarifa kwamba tutaitisha kikao. Nina imani baadhi ya wadau hawatapata nafasi kesho ya kushiriki. Nitoe nafasi hii, fursa hii pia kwa viongozi wetu wa dini. Nyinyi mna mtandao wa namna ya kufikisha ujumbe kwenye makanisa na misikiti ambayo iko kwenye maeneo haya ambayo nimetaja yameathirika, lakini pia kuchukua tahadhari kwenye maeneo ambayo bado hayajaathirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo kubwa sasa hivi ambalo tunalo sasa ni kupata zile dawa za kutibu maji. Tunajua viongozi wetu wa makanisa na viongozi wa misikiti na yale mashirika ya kusaidia, tunaweza tukapata zile water guard. Sisi kama serikali tumezinunua na tunasambaza, lakini bado hazitoshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kaya ni nyingi, na mpaka leo hii watu 166 wameugua ugonjwa wa kipindupindu. Sasa hivi wodini kuna wagonjwa 44 na wagonjwa 7 wamefariki dunia na 100 kama na 15 hivi wameugua na wameruhusiwa kwenda nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nitoe hiyo tahadhari ili zile mamlaka zinazosimamia tusaidiane kwa pamoja kuhakikisha tunatoa matibabu kwa wagonjwa, lakini kwa wale ambao walifika hapa mjini tunafuatilia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kujua walifika fikaje, kwa sababu nao pia wametokea kwenye kile kitongoji kule cha Kapenta, walitoroka kule wameenda Kalumbaleza, Kalumbaleza Kalambanzite, Kalambanzite hawakukaa sana, wakatafuta usafiri wanaojua wao wenyewe, wamefika hapa mjini wakiwa wanaharisha. Kwa hiyo tuna kazi ya kufuatilia sasa kule walikopita ili tuweze kutoa ile huduma ya dawa ile ya kuzuia